Angalia wewe, hebu angalia mimi. Mimi mwenyewe mchezo tunadaiwa. Sijui tutafanyaje. Yaani wewe acha tu. Huyu chizi naye katokea hapo. Sasa ananuka.
Naomba.
Wewe pita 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 pita, sina za kukupa. Amina, nenda. Biashara yenyewe mbaya. Anajishauri mtu ana huruma Mungu.
Asante sana. Asante. Nakuombea Mungu akutazame kama wewe ambavyo umenitazama mimi.
Hey, chizi naye anaongeaga. Jamani. Acha. Chizi naye anaongea. Sijawahi kuona mtu.
Habari.
Salama, karibu. Karibu hapa. Karibu hapa.
Okay, sawa. Naomba hapo zote hizo ni.
Mtoto mwanga huyu, sio huyu. Hapana. Sijawahi kuona. Mtoto mdogo anajifunza uchawi.
Tushinda hata sisi wakubwa wazima.
Kuelewa nakujua mwanangu.
Za asubuhi mama.
Safi, habari.
Naomba mkate.
Mkate. Yoyote hata mandazi au mkate.
Mandazi mimi hapana.
Mkate. Tazama.
Ile snacks hauna?
Bahati mbaya imeniishia.
Sukari sasa hivi kilo shilingi ngapi?
2500.
Kutoka 2300 mpaka 2500.
Bei ya kawaida.
Utatua mwaka huu. Utatua mwaka huu.
Hamna tatizo.
Asante.
Haya, karibu.
Haya. Ah, Mangi. Mashefu anajaa ananiambia hali ngumu.
Aja wapi mwanangu, kawaida kabisa hivi.
Kawaida wapi?
Kawaida kabisa.
Natoka mitambi nyinyi.
Haina bwana, kawaida kabisa mwanangu. Au sio?
Hatari kwa afya yako.
Sina nia mbaya, ni kwa upendo tu. Kula.
Vipi? Mbona mikono mitupu?
Yaani mume wangu siamini nilichokiona huko nje. Siamini kabisa.
Umeona nini?
Yaani kuna watu wana shida kuliko hata sisi humu ndani.
Kwa hiyo
Naomba kwanza unisamehe mume wangu.
umefanya nini? Jieleze.
Naomba unisamehe kwanza mume wangu.
Swali langu halina majibu.
Naomba unisamehe kwanza.
Umefanyaje? Muda tayari umeshakwisha, hata kuondoka.
Nilipotoka dukani, mtu yule kaka sijui ni chizi, sijui ni kichaa, yupo jalalani anakula ni vyakula ambavyo havieleweki. Nikaona bila nimpatie ule mkate.
Hivyo una akili timamu kweli? Hichi kichwa kinafanya kazi hiki? Yaani unajali nafsi ya mtu mwingine nje kuliko kwangu mimi na wewe ndani. Si ndio maana yake? Isipokuwa
Mungu nisamehe.
mara ngapi nikikukanya tabia? Na mara ngapi nikikueleza kuhusu hiyo tabia? Kwa nini utoki kinywani mwangu kwa mabaya? Kwa nini unielewi? Sasa nafanyaje?
Nisamehe mume wangu, kama kuna pesa nyingine naomba nikachukue tu.
Eti mume wangu naomba unisamee kama kuna pesa nyingine nipe. Wa? Kama sina. Shika. Nenda kaletea vitafuno vingine ondoka.
Penda.
Marwa. Marwa.
Niache!
Marwa. Mkosa wangu ni nini Marwa?
Hujui kosa lako?
Mimi kosa wangu ni nini? Au kosa wangu mimi kuja nyumbani kwenu?
Kwa taarifa nani? Ni nani ulompa ruksa kuja nyumbani?
Marwa, kuja kwenu mpaka nipate na taarifa kweli?
Nisikilize wewe mwanamke, tena nakwambia vikuingia akilini. Nishakwambia sikutaki, sikutaki. Achana na mimi.
Marwa.
Niache!
Marwa.
Hapo mwanamke, kwa nini unielewi? Tena ukiendelea kunifuata nitakuja.
Nakuombea Mungu akutazame kama wewe ambavyo umenitazama mimi.
Abi, ni nini kimekukuta rafiki yangu? Na kwa nini uko hapa?
Patrick, unawezaje kufahamiana na watu wa namna hii rafiki yangu?
James, huyu ni rafiki yangu anaitwa Abtal. Nilisoma naye katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sema alinizidi kwa mambo mengi sana.
Hebu fanya twende bwana. Hivi msomi anawezaje kuwa namna hii? Msomi ana mangeo kama hivi kweli? Msomi hajielewi.
James, kumbuka katika ofisi yetu tunahitaji mtu aliyesomea masuala mazima ya economics, na huyu anatufaa James.
Huyu
James, kumbuka hii ni lulu na hatupaswi kuiacha hapa. Yatupaswa tuondoke naye.
Hebu kuwa serious bwana.
Hii ni lulu, haifai kuiacha hata siku moja ikakaa sehemu kama hii.
Anaitwa nani?
Anaitwa Abtal.
Unaona? Mimi James.
No, sikiza James, mchukue tuondoke naye.
Sawa, twende naye.
Na mwendo bwana.
Fanya hivyo babu, unajua nina abiria kule. Babu, muda basi, muda mali nao. Si unajua ndugu yangu tena? Unaelewa mwenyewe kazi zetu hizi.
Nimepoteza wallet.
Blaza, unaongea simu huko masiara.
Nimeangusha wallet, kwani nikutanie?
Hebu nige pesa yangu kwanza. Nige pesa yangu.
Kuwa na ubinadamu basi ndugu yangu.
Nige pesa yangu basi, usiniambie binadamu kama huo, usinitie ujue. Nige langu, usiniambie. Oh, usiniletee ujue miausho, nige pesa yangu.
Nikupatie nini sasa ndugu yangu? Nitakuletea hapo kijiweni kwako ndugu yangu.
Fuata maelekezo, nige pesa yangu.
Msifikie huko jamani, sio vizuri. Tatizo nini?
Hebu naye toka hapa, tatizo nini? Pita mbele.
Nitakuletea hapo kijiweni ndugu yangu.
Wa blaza ya kuhusu wewe, pita mbele, mbona kama hivyo bwana?
Sawa, sasa unavyomkunja hivi.
Oa, nige pesa yangu.
Sio hivyo, tuelewane basi.
Sawa, unapandisha usikunje hivi.
Ndio tulia basi, mbona kama hivyo? Usiingilie mambo yasiyokuhusu, sawa?
Sawa, lakini brother, kwani tatizo nini?
Mimi namdai pesa yangu huyu. Mimi namdai pesa yangu, asichukulie poa.
Nilitumia usafiri wake kwa kunifikisha nyumbani kwangu. Kwa bahati mbaya nikapoteza waleti barabarani.
Mbona ni hujapoteza wallet wala nini? Mimi nataka changu.
Brother. Ni hii.
Wallet si. Mwanangu na moyo kweli.
Asante sana. Asante sana.
Ah, nige pesa yangu basi. Si unaona pikipiki imepaki barabarani bwana?
Mpe tu.
Sasa mbona hivi sasa?
Ndio kiasi tulichoahidiana ndugu yangu.
Oa, tusiletane miausho ujue, usichukulie poa. Tumediana 15,000 unanipa 10,000 vipi? Mbona jisahau wewe?
Angalia sio mchele mchele. Sio hivyo, kuwa na binadamu ndugu yangu.
Brother, umeshalipwa lakini.
Mpaka wanatukana tena.
Wewe nini usijifanye Yesu wewe? Brother, hii dunia tu, alafu tunapita tu sisi hapa.
Dunia nani? Mjini hapa jiangalie. Kaka, asante sana.
Ni ya nini?
Utakunywa maji unakoelekea.
Usijali, usijali. Naitwa Abital. Sijadhamiria ubaya. Ni kwa upendo tu. Unaweza ukafanya jambo lingine.
Oh, wife. Abital. Samani, nakuomba samani. Samani, samani sana kuomba.
Naam.
Abital, naitwa Fodia. Ni mke wangu Fodia. Abital amekuwa msaada mkubwa sana siku yangu ya leo. Bila yeye hakika ningeumbuka.
Nashukuru sana Abtal kwa kumsaidia mume wangu siku ya leo. Karibu sana.
Nami nakushukuru pia.
Karibu sana.
Uliwahi kunipa mkate wakati fulani,
Sina nia mbaya, ni kwa upendo tu. Kula.
wakati nilipozongwa na shida na taabu. Asante sana.
Mungu, kumbe kuna siku nilikuja ukanigombeza sana siku ile. Ndio kaka ambaye nilimsaidia ule mkate.
Aha. Ndio huyu.
Ndio huyo.
Kumbe ni mstaarabu hivi eh?
Sasa kumbe kwa nini ulikuwa unanigombeza siku ile?
Laiti kama ningelijua ni huyu, chupa ya chai ningekupa umpelekee.
Karibu sana Mr. Abtal.
Asante sana.
Karibu jisikie huko nyumbani. Kuwa huru bwana, hapa ndio kwangu. Na hichi ndio kibanda changu Mungu alichonijalia bwana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Sijali, tuko pamoja.
Karibu sana.
Lakini mashallah, Mungu amekujalia, umejitahidi sana.
Nashukuru Mungu, hichi ndicho kibanda alichonijalia. Karibu sana.
Shukrani sana.
Hello. Baby. Karibu sana. Vipi tena, mbona mnashana chakula sasa hivi? Okay, karibu sana, karibu sana. Abtal.
Naam.
Vipi, uko sawa lakini?
Niko sawa. Niko sawa.
Haya, kama uko sawa. Okay, vipi nyinyi wifi yenu uko naye? Okay, Vero. Vero. Come on baby.
Oh, karibuni.
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Abtal. Abtal. Huyu ni mke wangu anaitwa Vero.
Nashukuru.
Karibu shem.
Nashukuru, asante.
Okay, Abtal. Huyu ni dada yangu anaitwa Lili. Na huyu mwingine naye ni dada yangu pia, japokuwa anaumwa umwa, anaitwa
Priska. Priska.
Abtal. Vipi, unafahamiana naye huyu? Abtal.
Priska. Ah, Patrick. Patrick. Usingenikuta katika hali ambayo umenikuta nayo kama si Priska. Lakini si kitu. Si kitu, Patrick, si kitu. Priska.
Hapana. Naomba unisamehe. Wewe ni mwanaume mwema sana kwangu. Naomba unisamehe.
Patrick. Ni story ndefu sana. Ah, Priska. Sawa, naomba uketi kidogo kwanza. Ami, naomba soda moja hapa.
Na haraka, sihitaji chochote.
Priska. Kaa kidogo unakunywa huku tunazungumza.
Sihitaji kitu hapa, na haraka.
Ah, sawa. Priska, mimi nimekuita kwa jambo moja tu. Ina maana ndio umeamua kuniacha namna hii Priska?
Abital, jibu unalo mwenyewe. Si unakumbuka ulichonifanyia mwanzo ama leo umesahau?
Sawa Priska. Hebu kumbuka maisha ambayo tuliishi chuoni. Tulivumiliana katika shida na raha, na tulifanya hivi yote ili tuhakikishe siku moja tunaishi kama mke na mume. Na huu ndio muda mwafaka Priska.
Abital, nimechoshwa na stori zako za kila siku usiokuwa na mwanzo wala mwisho. Eh? Sema ulichonitia bwana, mimi nina haraka zangu.
Sawa Priska. Umesahau kama ni mimi ambaye niliuza thamani zangu za ndani. Na nilifanya hivyo ili kuhakikisha wewe unakuwa mke wangu. Priska, unakubali kuolewa na mtu mwingine kweli Priska?
Sema ni pesa ngapi hili niwe nimekulipa.
Mimi sikufanya hivyo kwa ubaya.
Si wewe mpumbavu hapa anachelewesha.
Mimi sio mpumbavu bwana.
Brother, nimeshakwambia kutaki. Nini sasa?
Sawa brother, lakini sisi wote ni wanaume. Wakati mwingine anatakiwa tuoneane huruma kidogo.
Eh? Sitaki ngojera zako Abital. Sikutaki. Huyu mwanaume unaomuona hapa ndio mwanaume wangu mtarajiwa, sawa? Sikuhitaji Abital. Na tena ukome kunisumbua.
Sasa Priska. Priska.
Achana na mimi.
Sawa Priska. Priska. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa Patrick.
Pole sana Abtal. Yote ni mipango ya Mungu.
Si kitu Patrick. Pamoja na yote hayo, mimi nimeshasahau. Yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo Patrick. Nimeamua mimi. Patrick, nimeamua mimi. Pamoja na yale ambayo iko nayo Priska, mimi nitakuwa naye.
Lakini Abtal, kumbuka Priska ni mgonjwa, unaweza kuishi naye.
Hiyo niachie mimi. Kwa gharama yote, kwa hali yoyote.
Lakini kwa vile umeamua na umeshanielezea awali kwamba mnafahamiana, mimi sina budi kama kaka, basi nawaruhusu uende ukaishi naye.
Huyu ni mwanamke wa ndoto zangu. Pamoja na yote ambayo yametokea, mimi bado nitahitaji kuendelea kuwa na Priska.
Naomba unisamehe sana.
Priska, mimi sina la kuongea. Sina la kuongea zaidi Priska. Patrick. Ama kwa hakika dunia ni njia, lakini ulimwengu ndiyo mama. Ama kweli wema hauozi. Dunia leo imekuwa ndogo sana kama kijiji. Ama kweli wema ni hazina. Tuishi kwa wema binadamu, kwa sababu aliye hai leo ndiye maiti wa kesho. Asante sana Mungu wangu kwa kunifanya mimi Abtal kuwa ni mja wa wema.